Vipi? Mbona kama leo hauko sawa? Una usalama kweli huko unapokwenda?
Wewe sio maarufu. Kiufupi hujawahi kuniletea.
Hivi muda mchache umeshapata hela zote hizi, umefanya kazi gani wewe? Toa mguu wako.
Ni mkubwa.
Naomba unitengenezee cheti cha kuonyesha mimi ni mjamzito, alafu nitakupatia pesa yako.
Huyo mwanamke alikuja ofisini kwangu kwa lengo la kutaka kubadilishiwa mtoto mwanamke mwingine, tena kwa gharama yoyote ile.
Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama, yeah. Lawama, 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 eh, lawama, lawama, unalalamikiwa.
Kumekucha tena. Wapi saizi?
Naenda kupiga story na wanangu bi mkubwa, bado mapema hiyo, unajua.
Luka mwanangu, naomba unisikilize kwa makini. Dunia sasa hivi imeharibika. Tena imeharibika, inanuka. Watu wanachukua sheria mikononi. Sasa huko unakokwenda huko, chonde chonde, usiende kuiba mwanangu.
Ah, mama. Wewe zima ngoma. Mimi naenda tu kwa wauni hapo narudi. Sasa hivi mimi narudi.
Wewe niambie habari za kuzima ngoma. Usichelewe kurudi huko.
Jamani, mko poa?
Tuko poa, karibu.
Asante.
Karibu.
Sasa hivi.
Salama kwema.
Naona unalinda mali zako hivi.
Abiria chunga mzigo wako. Joshua, nimekupata tuondoke. Nimekupitia.
Wewe tabia umeitolea wapi mpaka uje uniletee kwangu mimi?
Nimetokea wapi? Ndio leo inaanza na itakuwa endelevu.
Sitaki. Yaani sitaki.
Dogo. Hebu acha ubaba wako wa kijinga sasa. Wewe hujui kwamba ukitembea na mke wako hapa mtaani ni heshima tosha sana kwako?
Hivi bro, wewe unajuaje labda mimi nina ratiba zangu zingine? Eh?
Ratiba gani? Una ratiba gani Joshua? Yaani hapa leo mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka nyumbani. Siondoki peke yangu.
Joshua, hebu nenda nyumbani. Una ratiba gani zaidi ya kwenda kulewa wewe?
Bora umeongea dada mtu. Fanya uende bwana.
Mwisho leo.
Leo ndo kwanza mwanzo. Yaani ndo mwanzo, ndo tunaanza leo.
Niache mkono lazima unishike.
Fanya uende bwana dogo bwana.
Ndio kwani tushone.
Jamani,
Haya wifi.
Fanya ufunge dogo.
Nimkomesha. Kaka nisaidie bwana.
Na wewe ufunge simu kwa hapa.
Bye. Mbona shangaa? Saidia mgeni.
Bye.
Alafu tutakuwa naye chumbani kwako, sawa?
Ya ambayo umefurahi.
Sasa mimi nimefanya nini?
Wewe unaenda? Ishia hapo hapo. Unaenda wapi?
Kwa hapa dukani leo amuuzi. Mimi nimetoka zangu huko nimepita maduka kibao, nimekuja hapa kuwaungisheni jamaa na nyinyi mpate za 2000 3000 za kutumia.
Hivyo Maua, kwa hela gani uliyokuwa nayo wewe? Eh? Hizo hela za kuchukua kwa wanaume za watu huko ndo unajimwamba fai. Kwa taarifa yako kakaangu hakutaki huko bibi.
Oya wewe na hizo nywele zako kama bichi zee, ondoka. Sikutaki hapa. Unanyonya damu tu. Toka hapa. Unashangaa nini?
Kwa nifukuza.
Ndio nakufukuza, ondoka. Ondoka nakwambia, usikii?
Mtauni.
Utaona nini? Kwani hapa tuoni?
Huyo umedoda, umedoda dada. Mtaa mzima wanakujua kibiriti ngoma.
Hongera kwa kupendwa. Unawapanga tu.
Hongera nini? Kwani umjui yule? Yule si mdangaji yule. Yaani yule ni mwanamke ambaye asimuone mwanaume mwenye hela, huyo kaishamshobokea. Mtu wa hovyo sana yule.
Hidaya, nisikilize mimi. Yule alikuwa anataka sana nimtongoze kwa Joshua, mimi nikamkatalia. Kwa hiyo leo alijua mimi sipo hapa, alikuwa anakuja kumfuata mwenyewe. Hatimaye kaingia kwenye 18.
Basi subiri, tutamkomesha.
Umeona? Hilo ndo la msingi na tutamnyonyoa.
Tulia.
Na mumnyosha kweli kweli yule.
Yaani yule mbona ninaye? Yule Joshua ninaye. Njoo shogangu, njoo.
Lawama, hakuna salama.
Haya sasa ndugu yangu, bila shaka una macho mawili, wewe sio kipofu, umejionea mwenyewe tukio ili swala ndugu yangu halitaki tochi, live direct, mwenyewe unajionea namna gani wanawake walivyokosa uaminifu. Hivi kweli Chande ndugu yangu, huyu Bella kweli ndo muda wote anakupigia simu anasema anakupenda, eh? Anakupigia simu analia, analalamika anakupenda. Kweli Chande, Bella anaweza kawa anakupenda kwa staili hii? Ah, umejionea mwenyewe.
Thomas, nimeona.
Umeona? Haya sasa ndugu yangu, maamuzi yote unayo wewe, tunafanyaje katika hili?
Unajua sikufahamu kama unaleta hapa kuja kuangalia ule uchafu.
Lengo langu mimi nataka uamini ndugu yangu, na ndio maana mimi nilimtongoza Bella ili uamini. Mimi nakutakia heri ndugu yangu, mimi napenda future yako ndugu yangu, nakutakia heri. Sipendi nikuone wewe unahangaika au unaingia katika matatizo. Mimi nilikuwa nataka nikuweke mbali na Bella. Nafikiri mwenyewe umejionea.
Yapo muhimu ya kufanya. Tuachane na yale, yatatupotezea muda.
Sawa, hamna shida basi.
Nilikwambia sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Kimya. Wewe umetoka katika mifupa yangu, alafu leo hii unanidharau mimi. Unamthamini yule mhalifu?
Mimi sikuwa na maana mbaya baba.
Umemaanisha umeona mimi sina thamani mbele ya Luka kwa sababu yule tu ni mpenzi wako.
Mimi sikuwa na maana mbaya na wewe baba yangu.
Nenda ukaishi na Luka, mkazae watoto wengi. Lakini katika watoto hao kumbuka, atatokea mmoja atakuonyesha maovu yangu.
Baba unafika mbali, usifike huku. Usifike huku.
Nishamaliza hapo, nishamaliza. Sitaki kusikia neno lolote tena kutoka kwako.
Baba. Baba.
Dada, naomba hii nguo hapa.
Hii huku, hii hapa. Mm. Mtune.
Nzuri lakini. Yes.
Ndio hii.
Ndio hii.
Eh.
Dada, naomba tufungie hizi hapa.
Kalipieni pale.
Hapa.
Habari. Salama, karibu mami.
Asante, tumechukua nguo mbili bei gani?
Nguo gani?
Tumechukua hizi hapa. Ni bei gani bei gani?
35, 35. Kwa hiyo mbili itakuwa 70.
Oh, 70.
Mm.
Haya.
Haya, asante.
Bado. 20,000.
Ah, okay.
Mm. Haya. Ni sawa?
Haya mami, asante.
Haya.
Karibuni tena.
Haya.
Aya, asante.
Haya, asante.
Oh, Thomas. Karibu.
Asante, mambo vipi?
Salama.
Bella, samahani, tunaweza tukapata muda wa kuongea kidogo?
Bila shaka.
Sasa Bella, mi najua na nafahamu kwa sasa hivi wewe umeamua kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Hii yote kwa sababu ya kugundua Chande sasa hivi hakutaki na hakuhitaji tena. Lakini Bella, kwa namna moja au nyingine, hebu jaribu kukumbuka basi. Katika wanaume wote hao, mimi ndo nilikuwa mwanaume wa kwanza Bella. Eh? Mimi ndo nilikuwa mwanaume wa kwanza kuonyesha hisia zangu kwako. Hebu kumbuka hilo Bella basi.
Jamani. Thomas. Ni kweli uliwahi kunipenda, lakini hukuwahi kuniambia. Ulitaka niote usingizini au niwe mfalme njozi, au ulitaka niingie kwenye akili yako nijue kwamba Thomas sasa hizi anawaza kitu gani, si ndio?
Hapana, nisikilize.
Eh, ila
Mi ni binadamu. Sawa? Nafanya makosa na nilifanya makosa kweli. Lakini unaweza ukanipa nafasi nyingine Bella. Hmm? Kumbuka mimi nakupenda. Na mimi bado na malengo na wewe Bella. Hebu jaribu kuliangalia hilo.
unajua kosa sio kumpenda mwanamke. Kosa ni kumpenda mwanamke wa mtu, sio tu mwanamke wa mtu mwingine, ni mwanamke wa rafiki yako kipenzi. Hivi kweli unatumia akili wewe Thomas? Zipo au zimeruka?
Kwa hiyo Bella, sasa hivi yule jamaa ndo mtu wako au? Ah. Chande. Kumbe upo.
Nakusikiliza.
Nimekuja kumwombea radhi kijana wangu kwa yote yaliyotokea.
Ulipaswa kumkanya kabla, na vile vile ulishindwa kusimama kama mzazi.
Nakiri kosa. Luka na Siti bado ni wadogo sana, wanahitaji msaada wetu na pia wanahitaji hekima zetu,
Narudia tena, kama unataka mwanao Luka amuoe mwanangu, basi kwanza abadilike, aache tabia yake ya wizi na ule uhuni.
na ndio maana nimekuja.
Kesi imeisha, ila rudi nyumbani kamweleze mwanao. Hakuna serikali yoyote, hakuna serikali yoyote itakayoweza kupokea barua ya posa kwa mtu mwizi.
Naombi,
Ombi gani?
nilikuwa naomba Siti arudi kwanza nyumbani, maana kumwacha na Luka na wasiwasi mkubwa, tukaenda kinyume na msimamo wangu.
Luka anampenda Siti na Siti anampenda Luka. Mimi namchukia sana Luka. Luka amesababisha mwanangu Siti mimi anidharau, ananiona mimi kama sio baba yake. Kwangu hilo haliwezekani.
Ina maana tumeshindwa kufika mwafaka kabisa.
Hakuna salama.
Thomas, ningekuachia kama na yeye angekuwa anakupenda. Ila una bahati mbaya sana bro. Hata mimi pia nampenda. Nampenda tena sana. Alafu nina pesa Thomas. Wewe una pesa. Alafu unataka umiliki kiumbe kizuri kama Bella. Bro, utoboi. Huwezi kutoboa Thomas. Tafuta pesa.
Unajua nini Chande? Unajua hii ni ajali ya mapenzi. Na hivi vitu vinatokea kwa wanaume. Hivi ni vitu vya kawaida tu ndugu yangu. Sawa. Mimi sidhani kama kuna haja ya kugombana. Hamna haja ya kugombana. Hivi ni vitu vya kawaida vinatokea tu kwa binadamu. Sawa. Hii ni ajali. Ajali ambayo hata wewe inaweza. Sawa. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kugombana. Amani.
Na sina haja ya kugombana na wewe Thomas. Ila nikwambie tu kitu kimoja kwamba kitakachokupa maumivu ni kumkosa mwanamke unayempenda. Hiyo ni ajali mbaya sana kwako kuwahi kutokea. Na ili upone kwenye ajali hiyo, itabidi ukubali tu matokeo.
Kubali.
Weruka. Njoo. Hivi Luka, huyu ni mtoto wa mwenyekiti. Lolote likitokea, tuna kesi ya kujibu.
Bi mkubwa, ili swala wewe temana nalo, usio bwana kaa kushoto, ili swala niacheni mimi mwenyewe. Acheni nizamu ya uoga bwana. Alafu mimi sijaumbwa kuwa muoga.
Hebu acha kutumia akili zako za bangi wewe. Huyu ni binadamu, ikitokea amekufa tunampeleka wapi?
Hivi mama, swala la kufa unaandafia? Kufa kila binadamu atakufa, imeandikwa kila binadamu atauonja mauti. Wewe mwenyekiti mwenyewe ambaye na mindevu ndevu yake anakuja kupotea vile vile. Si unajua vizuri. Hamna mtu anaandafia kufa, Mungu ndo anajua mwenyewe unakufa wewe unakufa lini. Hamna mtu anaweza mawasiliano wa Israeli.
Hakuna mzazi aliyemchukia mtoto wake hata siku moja. Hizo ni hasira tu, na zikiisha anaweza akatuchukulia sheria.
Mama, sangwa ni kutohofu mamangu, sawa? Na kutohofu. Mimi ili swala hili niacheni mimi mwenyewe, mtoto wa kiume nitapambana nao, najua napambana vipi. Wewe pambana na maswala mwanao. Sawa kabisa. Mimi swala hili halitowahusu wala sitowashirikisha. Sisi tumeelewana. Sasa nimeishi.
Karibu malkia wangu. Kwa hiyo ningechelewa kidogo tu Thomas angekuchukua, si ndio?
Ah, singeweza bwana. Unachukuliaje? Unaniangalia kwa wasiwasi ama?
Nakuamini sana kipenzi.
Ila Bella, umenifundisha kitu kikubwa sana kwenye maisha. Ni wanawake wachache mno ambao wanaweza kuwa na ujasiri kama wako. Nakupenda sana. Ni wazi kwamba ulikuwa na uhakika na mimi, sio?
Nilikuwa najua lazima tuzunguke ili tuweze kufika hapa, na nilikuwa nafurahia kila nyakati ulizokuwa unanipitisha kwa sababu nakupenda sana.
Asante. Nakupenda pia. Wewe ndo faraja yangu Bella.
Nakupenda sana na sitopenda kitu chochote kitutenganishe kati yetu.
Nafurahi kusikia hivyo Bella. Nakupenda pia.
Shoga yangu, nisikilize mimi. Usipomfanyizia Maua, anamchukua Joshua kweupe pepe pepe pepe. So umeona alivyokuwa balazuri? Maana Maua nikashindikana balazuri kweli kweli.
We Sakina nawe hivi wewe Joshua na utuzima ule akachukua na Maua?
Wewe
labda mwenyewe Joshua ametaka.
Nisikilize mimi sasa. Joshua mtaki Maua, sema Maua tu ndo anajipendekeza. Mimi nakwambia ukweli. Wifi.
Bwana sikia jina la mume wangu tena kwenye stori za mahaba.
Hamna bwana, na wewe una wivu mke wangu. Hapa tunamwongelea Joshua nani?
Najua mzee tupatupa.
Wa mzee tupatupa. Pata kuna Mungu.
Nikasema baba mdiskasi mume wangu.
Ah, hamna. Karibu, karibu.
Kwanza yuko wapi?
Ah, mbona ametoka muda?
Kashaondoka?
Kashaondoka.
Ah jamani, basi.
Haya.
We Sakina, huyu ndio mkaka Joshua?
Shoga yangu, za mwizi 40 ya kwetu 39. Ndiyo mke wa Joshua. Bibi, naomba nifunge tuondoke.
Hebu fanya twende.
Yajayo kwenye lawama.
Siti, leo tutalala wote mwanangu.
Ha?
Mary, unampiga mke wangu.
Muulize hata Vai, muulize Vai.
Vai.
Kaka, muulize Vai, anajua kila kitu. Mimi sijafanya chochote. Tulikuwa tuko hapa tu kucheza muziki.
Mary.
Twende nyumbani. Hebu twende.
Chana mimi bwana.
Hivyo na akili zako timamu na utu uzima wako uliokuwa nao, unadanganywa na huyu mtoto mpumbavu huyu. Huyu mvuta bangi muhuni tu.
Oa mzee, tuheshimiane bwana, mimi sio mvuta bangi mzee wangu. Sawa, tuheshimiane mzee wangu.
Wewe unanizuia mimi kuingia kwangu sijui kama nani, alafu unajua hapa mimi nalipa kodi mwenyewe, alafu nanichukua hela zangu na wewe shemeji yako mnakata kodi zenu kwa nini? Eh?
Hakuna salama. Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama.